Hello, mambo vipi? Karibu sana sana kwenye channel yangu. Na kama leo ndio siku yako ya kwanza kabisa kuja hapa, karibu sana. Okay, so mwaka jana mwishoni nilipata nafasi ya kutembelea Mwanza, mkoa wa Mwanza. Na Mwanza imekuwa ni jiji ambalo nilikuwa nataka sana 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 kutembelea kwa sababu ya mazingira yake, jinsi kulivyo, alafu pia Ziwa Victoria. Yeah, kwa kuna siku nilikuwa nimepita kwenda, nilikuwa naenda nani? Nilikuwa naenda Bukoba, so tukapita pale. Tukawa tumepita juu ya Ziwa Victoria, afu tukaona kuna kama kisiwa hivi, yani kizuri sana. Kwa nikataka sana kurudi Mwanza kwenda tu kuona na nini. So next time nilipopata nafasi ya kwenda mwaka jana mwishoni hivi, nikawa sina muda mwingi wa kuweza kutembelea sehemu nyingi nyingi ambazo nilitaka kuzitembelea. Nikapata nafasi moja tu ya kutembelea nani, ya kutembelea kisiwa cha Saanane. Yaani kile kisiwa ni kizuri, ni kizuri sana. Kisiwa cha Saanane ni kama bustani hivi ya wanyama. Kwa hiyo wanyama walihamishiwa kule kipindi hicho. Wakawa wamehamishiwa kwa wakawa wanaishi pale. Kwa ni kama bustani hivi, yani ni nzuri, ni nzuri sana. Nikawa nimetembelea, nikawa nimefanya video. Nitaweka kwenye description box hapo nitaweka, lakini pia unaweza kuangalia videos ambazo zipo kwenye channel yangu ukapata kuiona. Kwa sababu tano ambazo zitanifanya mimi nirudi tena kwenda Mwanza, kutembea mkoa wa Mwanza. Sababu ya kwanza ni kisiwa cha Saanane. Nataka nirudi tena nipate muda wa kutembelea, kuzunguka, yani kwa sababu siku nilienda nilikaa kama masaa mawili tu hivi, halafu mvua ikaanza, yani kwa nikawa nimeloa. Nikawa nimeloa sana. Kwa hiyo nataka kurudi tena kwa ajili ya kwenda kuona kisiwa cha Saanane. Na kitu cha pili ambacho kinanifikirisha kunifanya nirudi tena Mwanza kwa mara nyingine tena ni Bismarck Rock. Ile jiwe lile ambalo linatambulisha mkoa wa Mwanza. Yani vitu vingi ambavyo vinatambulisha mkoa wa Mwanza basi ni ile jiwe la Bismarck Rock ambalo lipo kwenye Ziwa Victoria, ndani ya Ziwa Victoria, yani lipo kwenye maji. Kwa hiyo liliibuka toka chini likawa limepanda juu, kwa lile jiwe ndio liko pale. Nataka kwenda kuliona lile jiwe, nikajifunze pale, nikapiga picha, nikapiga picha. Lakini pia ningependa sana sana kama kuna uwezekano wa mimi kupanda pale juu nipande, nilione lile jiwe, niliguse, nilishike. So nataka sana kurudi kwa sababu ya lile jiwe la Bismarck Rock. So nataka kurudi kwa ajili ya hiyo hapo. Na sababu nyingine mimi nataka kurudi Mwanza ni nani? Rock Beach. Rock Beach. Rock Beach nimeifahamu kutokana na marafiki zangu. Marafiki zangu wanaishi kule. So mara nyingi nimekuwa nikisikia wanaongelea kuhusiana na Rock Beach. Yeah, so nataka kwenda pale Rock Beach kuangalia. Sababu nimeambiwa kuna sehemu ya kulala ambako yani ni karibia na ziwa kabisa hivi, lakini kuna sehemu nzuri ya kulala ambayo ni so cheap. So I want to go to Mwanza just for that. So sababu nyingine, sababu ya nne ya mimi kutaka kurudi Mwanza, kitu ambacho nategemea kwenda kukiona ni au kukifanya ni kufanya boat ride. So last time, last year nilipoenda kule Mwanza, wakati naenda kisiwa cha Saanane, nilipanda boti kutokea pale zile ofisi za nani za Saanane pale, ofisi za maliasili pale Mwanza. Nikatoka pale na boti kwenda kisiwani sasa. Kwa hiyo you get like a boat ride kutoka pale maliasili alafu naenda kule Saanane. So nilipanda ile boti, yani nilienjoy yani ku cruise, kutembea kwenye ziwa Victoria vile unatembea unagusa maji na nini. Kwa hiyo nilipenda sana, alafu nataka sana kurudi kwenda kufanya boat ride, just kuzunguka ziwa Victoria, kuenjoy, kuliona vizuri, kwa sababu ziwa Victoria ni moja ya ziwa kubwa kubwa sana duniani. So I wanna go and just do that. Nifanye hiyo boat ride. So yeah, I hope nitaenjoy nikienda. Kitu kingine weird, lakini nimekuwa nikisikia soko la samaki. Yaani mtu akienda Mwanza utasikia uje na samaki sijui nini. Yeah, so nataka kwenda Mwanza. Nikishaenda niweze kwenda kwenye hilo soko la samaki kwa sababu nahisi kama sijui ni soko kubwa hivi, sijui lipo vipi. Yaani nataka tu kwenda kuliona lilivyo. Yeah, so hicho ni kitu kingine ambacho nataka kwenda kukiona Mwanza nikienda. Lakini kitu kingine pia nataka kuona like ng'ombe wengi, Wasukuma ni wafugaji wa ng'ombe wazuri sana. So nataka nahisi kama nikienda hivi nategemea kuona like ng'ombe wengi na nini. Yeah, so nataka kwenda kuona hivyo vitu. Lakini kitu kingine kuna ile nani Sukuma Museum. Nataka kwenda kuona ile makumbusho ya Wasukuma kule. Nasikia ni kuzuri sana pia. So nataka kwenda. Hizo ndo sababu ambazo zinataka kunifanya mimi nirudi tena kwenda Mwanza, just ku experience maisha ya Mwanza, jiji la Mwanza na mkoa wa Mwanza, lakini pia kujifunza watu wanaishi vipi. So video itakayofuatia ni kwamba je, ninayotarajia haya kwenda kuyapata Mwanza nitayakuta? Lakini pia kitu kingine ni je, yaliyomo yamo? Kwa nikienda ndo nitajua kama yaliyomo yamo ama hayamo. So I really wanna go and I wanna go and see that. So kama pia unataka kujua kama yaliyomo yamo haya ambayo nimeyazungumzia sasa hivi hapa, fanya subscribe. Subscribe ili next time nafanya hii video, nafanya video ya Mwanza uweze kuona kama niliyoyasema hapa yapo huko Mwanza au hayapo. Lakini pia kama unaishi Mwanza, utuambie kama ambao nategemea kuyaona huko Mwanza nikija nitaweza kuyapata. So comment hapo chini kwenye comment section. Comment kama unaishi Mwanza ama kama ushawahi kwenda Mwanza, vitu ambavyo natarajia kuviona je nitavikuta? Yep. So hivyo. Asanteni sana sana kwa kuangalia video hii ya leo. Hizo ndo sababu chache ambazo zitanifanya nirudi tena Mwanza, jiji la Mwanza, the Rock City. Yeah, so usisahau kulike, comment na pia kushare na watu wengine hii video, na kama huja subscribe, make sure una subscribe. Asanteni sana sana kwa kuangalia. Basi tukutane tena wiki ijayo. Bye.